So guys, it's official that nchi ya Katari imejitoa kwenye vita ambavyo vinaendelea baina ya nchi ya Iran, Israel na Mwamerika, ambapo wameweza kutoa information hapa ambapo utaisoma kwa Kiingereza. Wamesema Qatar Foreign Ministry spokesperson Majid Al-Ansari has announced withdrawal of the war between USA, Israel and Iran. He said Iran has been here for the thousands of years. No one is going anywhere. Total destruction is not an equation. We will live side by side. We will be neighbors and find ways to caution. So kwa Kiswahili haraka haraka hapa kitu ambacho alikuwa anaongea huyu jamaa, msemaji wizara ya mambo ya nje ya Qatar Majid Al Hassan ametangaza akajiondoa rasmi katika vita vya Marekani, Israel na Iran. Alisema hivi: Iran imekuwa hapa kwa maelfu ya miaka iliyopita, hakuna anayeenda popote. Uharibifu kamili kwenye nchi ya Iran siyo chaguo tosha ya kurekebisha mambo yanayoendelea. Tutaitisha pamoja mkutano kuboresha hali yetu, tutakuwa majirani na kutafuta njia za kuishi pamoja kama awali. So tuseme tu ya kwamba wamekubali yale mambo ambao walikuwa wakishutumiwa nayo baada ya kwamba Iran walikuwa wakiwalipua sana Qatar na kuambia kwamba hao ni mmoja wa washirika wa Amerika. Hivyo basi walikuwa wakiwalipua kila wakati, mabomu ndani ya Qatar yalisikika na vituo tofauti tofauti ndani ya Qatar, ikiwemo baadhi ya hoteli na ikiwemo kwenye makampuni zao za petroleum pia vile vile na kambi za wanajeshi wa Marekani ndani ya Qatar ya Udeid iliweza kulipuliwa na kila fujo za angani pia vile vile zilisikika kila mahali na airport zikafungwa na ikawa ni balaa belua ndani ya Qatar. Na hivi ndivyo walivyosema wenyewe ndani ya Qatar, akiwa kuna vitu walivyoviongea hapa, ni kitu gani ambacho watafanya ili mradi Iran waamini ya kwamba kiukweli kabisa Qatar wameweza kujitoa kwenye hivi vita na wahusiki lolote wala chochote, na endapo kutakuwa kuna mlipuko wowote ama kuna malipuzi yoyote ambayo yatafanya ndani ya Iran, basi Iran wawe na uhakika ya kwamba malipuzi hayo hayahusiani kwa njia yoyote ile na nchi ya Qatar. So hivi ndivyo walikuja sema hapa, withdrawal from aggression. Qatar has stated it's not part of the military conflict and has refused to be involved in any further regional escalation. So hapa amekuja akatuambia wazi kabisa kwamba yeye amejitoa rasmi na amesema kwamba chochote kitakachoenda kufanyika ndani ya Qatar yeye atakuwa hahusiki kwa njia yoyote ile. Qatar imejiondoa, alisema, sehemu ya mzozo wa kijeshi na imekataa kuhusika katika kuongoza zaidi kwa mapigano yanayoendelea, kuzuia matumizi ya anga yanayotumiwa na Mwamerika pamoja na Mwisraeli. Ikumbukwe hapo awali nchi ya Qatar ilikuwa inatumika na Mwamerika, ambapo Mwamerika alikuwa ameweka kambi zake ndani ya Qatar pale, ambapo ilikuwa ni rahisi sana Mwamerika kumpiga Muiran kwa sababu alikuwa yuko karibu naye kupitia nchi ya Qatar, ambapo alikuwa anatumia zile base za Udeid, ambao ndio moja ya base kubwa sana ama moja ya kambi kubwa sana ya nchi ya Mwamerika ndani ya bara la Uarabuni pale, ambapo kwa sasa wamesema kambi ile imeweza kufungwa na haitoruhusiwa kamwe kabisa kufanya mashambulizi yoyote ndani ya Iran. So kuanzia sasa Iran haitapokea mashambulizi yoyote kutoka kwenye ardhi ya Qatar, na Amir wa Qatar amezungumza hilo mwenyewe na kusema kwamba wameweza kuzuia. Amir wa Qatar alitangaza kwamba nchi hiyo haitaruhusu anga yake kutumika kwa mashambulizi ya kijeshi dhidi ya Iran kamwe kabisa. So that is big thing ambayo Muiran naye pia vile vile ndio kitu ambacho alikuwa anakitaka na anakisisitiza. Ikumbukwe kwamba pia Muiran alikuja akawaambia majirani zake hao Arabu ambao ni Saudi Arabia, Qatar pamoja na UAE pale vile na Oman vile vile, akawaambia kwamba mtu yoyote kamwe kabisa asikubali ardhi yake iweze kutumika kunishambulia mimi Muiran, na endapo atakubali athubutu Mwamerika aweze kutumia kambi zake ambazo ako nazo kwenye hizo nchi zenu kunishambulia, basi mimi nitashambulia hiyo nchi na nitalipiza mapigo kwenye hiyo nchi na hamtuamini. Lakini hawa ndugu zake walidhani ni mchezo, lakini baada ya kwamba kambi zile zilipotumika na kumshambulia Muiran, Muiran akajibu kulingana na kile kile alichokiahidi ya kwamba atahakikisha kwamba Atawashambulia wale wale mwanzo ambao ni kama wafuasi wa Amerika, na ndio kitu ambacho kilitokea baada ya kwamba mashambulizi yaliweza kufanyika ndani ya Iran. Muiran hakukimbilia kumpiga Muisraeli wala kumpiga Mwamerika aliko, japo alimpiga Mkatar pale karibu yake, akampiga Mtaki karibu yake, akampiga Mkuwait karibu yake na akampiga Msaudia, wale wale majirani zake Waarabu wake zake wale ndio aliwapiga, kwa sababu tayari alikuwa ashawapa tahadhari na kuambia kama musikubali, lakini hao wakakubali, wakadhania kwamba Muiran hatofanya lolote, lakini kile kitu ambacho Muiran alijibu kiliwafanya wasikuwe na usingizi for the almost 3 weeks, na sasa wameweza kukubali na kusema kwamba kambi za kijeshi za Amerika hazitoweza kabisa kufanya malipuzi yote dhidi ya Iran endapo zitakuwa ndani ya nchi yao. So hiyo ndio kitu nyingine. Aha. Wito wa kidiplomasia. Wizara ya mambo ya nje ya Qatar imeelezea kwamba vita lazima vimalizike kupitia diplomasia, ikisisitiza kurudi kwenye meza ya mazungumzo, ambapo Muamerika mwenyewe alikuwa amesema kwamba vita hivi vitaisha endapo Muiran atakubali yale matakwa peke yake ya Muamerika, ambapo moja ya matakwa ya Muamerika ilikuwa ni kwamba Muamerika aruhusiwe yeye kuchagua kiongozi ndani ya nchi ya Iran. Hichi ni kichekesho kikubwa sana, ni kikweli kabisa. Yaani Muamerika aweze kupewa nafasi ya kumchagua kiongozi ambaye yeye anamtaka, ambaye yeye ile kiongozi ndani ya Iran ambaye ni kiongozi kama Waislamu kwenye umma ya Waislamu ndani ya Iran aweze kuenda na matakwa ya Waamerika. So hilo ndio takwa lake la kwanza wa Amerika ambalo alikuwa anataka lifanyike ili mradi vita vile viweze kuisha. Lingine ambalo Mwamerika alikuwa anataka ni kwamba Iran iweze kusambaratisha kila kitu kuhusiana na mpango mzima wa kutengeneza mabomu ya nuclear, na endapo Muiran atafanya nuclear yoyote aina yoyote, basi Mwamerika hatasimamisha vita hivi, ataendelea kuvilipua ama ataendelea kulipua nchi ya Iran. Na takwa lingine pia vile vile Mwamerika ambao alikuwa analitaka dhidi ya Iran, alikuwa anasema kwamba kuna vitu ambavyo yeye kama Mwamerika anavitaka aweze kukabidhiwa ndani ya Iran, ambapo Muiran alisema hawezi kubali kuelewana na Trump ama kuelewana na Mwamerika. Yeye alikuwa amesema kwamba Iran yuko tayari kama hayo ndo matakwa ambayo Mwamerika anayataka ili vita vishe, basi yeye yuko tayari vita hivi viendelee, hata kama ni miezi 6, hata kama vitaenda milele, yuko tayari vita hivi visiishe, lakini yeye hatokubali kile kitu ambacho Mwamerika yakitaka. Ndio pale ambapo Mkatar akaingilia kati akamwambia kwamba sio yani haitakuwa kama demand ya kwamba you have to give us this so that we can stop this fight, japo itakuwa ile ya kwamba come on the table, let's sit on the table, let's talk, let's see how we are going to negotiate, let's see how we are going to stop this. So Mkatar amejitolea kwa hili na akasema atalisimamia ili liwezekane. Lingine alikuja akasema hapa, mashambulizi ya kulipiza kisasi hayatofanyika kama awali ya kwamba Mkatar hapo mwanzoni alikuwa amesema kwamba huenda wakafanya mashambulizi ya kulipiza kisasi baada ya kwamba Mwamerika alilipua, Iran alilipua miundombinu ndani ya Qatar, ya sehemu kama zile za kutengenezea gesi na pamoja na petroli pamoja na nguvu za umeme ambazo zililipuliwa, ambao ni moja ya sehemu kubwa sana ambao Qatar wanatengeneza pesa zao, revenue zao za kila uchao. Lakini baada ya kwamba Muiran amezilipua, Mqatar naye pia amekuja na kusema kwamba hatofanya tunaita ile ya kwamba kulipiza, hatolipiza ama hatofanya kulipiza kisasi tena, ataiachia iende vile fisabilillahi, ili mradi uwezekano wa kuleta nchi hizi kwa pamoja na ili mradi kuleta amani kwenye bara la Warabuni lirudi kama vile awali. Na ya mwisho ambao amesema hapa ni urekebishaji wa kikanda, urekebishaji wa kikanda ambao amekuja akafafanua na kusema kwamba, tasoma vizuri hapa, urekebishaji wa kikanda ambao amekuja kufafanua akasema, huku ikidumisha kwa kuwa Qatar ina uhusiano na Marika na Amerika na inahifadhi kituo cha aga cha Al Udeid, inajitenga na kuhusika moja kwa moja katika vita vinavyozidi kupanuka. So definitely hapa Mkatar alikuwa anajaribu kumwelezea Mwirani ya kwamba japo kuna kambi ambazo zilikuwa ziko hapa za Mwamerika, hiyo haimaanishi kwamba mimi Mkatar napenda kile ambacho Mwamerika anakifanya. So alikuwa anataka kujitoa rasmi kabisa ayamweze kumwonyesha Mwirani ya kwamba yeye hayuko pamoja na Donald Trump kwa vile vitu ambavyo Wanavitaka. So ladies and gentlemen, nadhani ni vitu ambavyo vingefanyika zamani sana hata kabla vita viweze kuanza, lakini niseme tu Mkatar alidharau ama Mkatar alipuuzia ama Mkatar alidhani ya kwamba Muiran hangeweza kufanya vile vitu ambavyo alivifanya ama anaendelea kuvifanya kwa sasa. Ndio pale ambapo Mkatari sahihi ameshtuka na kuona kwamba vita hivi vikiendelea yeye ataharibikiwa, ikizingatiwa kwamba Mkatar ametegemea sana sana uuzaji wa mafuta na ununuzi wa bidhaa ambazo zitamsaidia yeye kutengeneza mafuta na kuboresha mafuta zaidi, na vile vile pia usambazaji wa mafuta dunia nzima, ambapo Muiran sahii ameweza kufunga bahari yake, mafuta, usambazaji wa mafuta haiwezekani. So hakuna venye Mkatar anaweza kusambaza mafuta yake, hakuna venye Mkatar sahii ataweza kuuza mafuta yake, na hakuna venye Mkatar sahii ataendeleza biashara zake za mafuta kama awali, kwa sababu ile mitambo na sehemu maalum za kutengenezea vifaa vyote hivi Muiran alikuwa anavitafuta na kuviharibu haribu ili mradi Mkatar aweze kutoa sauti. Na sasa Mkatar amefinywa na ametoa sauti vile ambavyo inapaswa. Tuweze kuangalia Iran atajibu nini kutokana na swala hili, kwa sababu swala ambalo lilikuwa limetolewa tayari na Mwamerika kuhusiana na masuala mazima ya kusimamisha vita hivi, Muiran alikuwa amekataa na kusema kwamba ataendeleza kupigana. So baada ya kwamba Amir jeshi kuu wa Qatar ameweza kutamka haya, tusubirie tusikie kutoka kauli ya Iran ni kipi ambacho atajibu kulingana na masuala mazima haya ya kusimamisha vita.